Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wanaopita mbele yako hivi sasa ni miongoni mwa askari wa vikundi maalum wakiwa wamebeba mabegi yenye uzito wa takribani kilo 50. Mheshimiwa Rais, begi hilo lina vifaa na huvitumia katika medani na huwawezesha kustahimili kwa muda wa siku 14. Miongoni mwa vifaa hivyo walivyobeba ni chakula kikavu, kamba kwa ajili ya kujiokoa, oxygen cylinder, mkasi kwa ajili ya kukatia vyuma na wire fence, signal torch, life jacket, vifaa vya kamba vya kupandia na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, wamebeba gloves na pads kwa ajili ya mazoezi ya boxing pindi wanapokuwa katika mazoezi yao binafsi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa gwaride rasmi la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri. Kwenye gwaride la leo lilijiunga Jeshi la Uhamiaji. Ama kwa hakika wameweza kwenda sambamba na majeshi mengine ambayo yalikuwa yakifanya magwaride hapo awali. Kutoka kwa gwaride uwanjani kunatoa nafasi ya maonyesho ya vikundi mbalimbali ikiwemo vijana wa halaiki ambao ndio hao wanaingia uwanjani, watafuatiwa na kwaya, vikundi vya ngoma, wimbo wa umoja wa wasanii, utenzi, pamoja na ndugu Emmanuel Mgaya almaarufu Masanja atapita pamoja na ndugu Oscar Nyerere. Baada yao vitafuata vikundi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kuonesha maonesho yao. Asanteni na karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyoona hapo uwanjani, kinachofuata sasa Mheshimiwa Rais ni halaiki. Halaiki hii imejumuisha wanafunzi wapatao 600 kutoka katika shule zetu za msingi Tanzania bara na Zanzibar. Na hapa leo katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wataongozwa na mkufunzi wao Warda Hamid Hamad. Karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, onyesho linalofuata sasa ni onyesho la halaiki. Halaiki wataingia uwanjani. Mara baada ya kuingia uwanjani, watasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa naomba kuingiza halaiki uwanjani. Halaiki iingie uwanjani sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanakuunga mkono kauli yako ya kazi iendelee. Kwa kweli inahamasisha watu kufanya kazi katika sekta yake ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Hilo ni umbo linalosomeka Mheshimiwa Samia, kazi iendelee. Vijana wanakwenda kuonyesha herufi zitakazosomeka miaka 60 ya uhuru. Ni kweli kabisa, nchi yetu inatimiza miaka 60 tangu kupata uhuru wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Salama hapa tulipo. Hii inatokana na viongozi imara na waliotutangulia na muliopo madarakani sasa. Hapo viongozi panazungumzwa hapo chini herufi zinazosomeka miaka 60 ya uhuru, na huku vijana wanaonyesha mlima wa Kilimanjaro. Kwa hakika inafurahisha, inapendeza, inahamasisha. Vijana wakiwa wakakamavu sasa wanafanya zoezi la viungo kwa mchaka mchaka. Kama inavyoonekana, vijana ni wakakamavu, wanafanya mazoezi ya viungo ili kuweka sawa mwili yao. Inapendeza kweli kweli. Bado vijana wanaendelea kuweka mwili sawa. Mheshimiwa, hawa vijana wanatoka katika skuli za msingi kuanzia darasa la 3, la 4 hadi la 5. Ni wadogo kweli kweli, lakini ni wakakamavu, wanaonyesha uzalendo wa nchi yao. Inapendeza kweli kweli, tuwapigie makofi basi jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanafurahia kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru wao kwa hamasa, bashasha, vijo, nderemo na hoihoi. Unawaona hapo wanashangilia miaka 60 ya uhuru.
Sote wazazi, walezi, hata viongozi wetu tunashangilia. Hilo ni umbo linalosomeka afya zetu ndiyo mtaji wetu. Bado ninaendelea kuwataja wakufunzi waliofundisha halaiki hii. Kasim Nyota ambaye anatoka shule ya Hazina, Daudi William Masanja, Guenia Julius Mwangaza, Noah William Sichilima. Hao vijana sasa wanakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Ni hakika kabisa amani yetu ni furaha yetu. Ikiwa bado taifa letu tunapata uhuru, miongoni mwa tunu tulizonazo ni amani, utulivu na mshikamano. Hizo ni herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Kwa ukakamavu kabisa vijana wanarukaruka, wanashangilia kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Bado vijana wanaendelea kuonyesha shamra shamra, shangwe, fijo, nderemo za kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyoonekana. Jamani, tuwapigie makofi vijana wetu, tuwape hamasa vijana wetu, tuwashangilie. Mheshimiwa mgeni rasmi, halaiki ni sanaa, na sanaa kawaida huburudisha, hufurahisha, huhamasisha na kuelimisha, pia na kutoa ujumbe kwa jamii. Na leo hii vijana wetu wamepata fursa hiyo, kwa sababu sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, kama inavyoonekana hapo uwanjani. Wanafurahisha, wanapendeza na yote wanayatimiza. Tunashangilia miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyotuambia kauli yetu, Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaendelea kutuonesha burudani zao. Hivi sasa watacheza ngoma, watakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu.
Kweli kabisa, taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Maneno haya aliyasema baba taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi, tuna kila sababu ya kuenzi utamaduni wetu. Vijana wanashangilia kuonyesha utamaduni wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana ndo wanaanza kurithishwa sasa utamaduni wao vizazi hadi vizazi. Hivi sasa wanakwenda kucheza ngoma za asili mbili. Ngoma ya kwanza ni Mabobe kutoka mkoa wa Kigoma na Masewe kutoka kusini mwa Tanzania.
Miaka 60 ya uhuru. Mwendo wa mikulu mababe. Mwendo wa mikulu mababe. Miaka 60 ya uhuru. Miaka 60 ya uhuru. Chereko, chereko. Chereko. Amani, upendo na mshikamano. Amani, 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 amani. Watanzania wote leo hii twasherehekea. Tuna imani nawe Rais wetu Mama Samia. Hakika Mungu akulinde. Watanzania wote leo hii twasherehekea. Tuna imani nawe Rais wetu Mama Samia. Hakika Mungu akulinde. Hakika Mungu akulinde mama. Hakika Mungu akulinde mama. Watanzania iye. Watanzania iye. Watanzania iye iye.
Rais wetu wewe mpaka ndani Mama Samia. Wote wote Tanzania, miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.
Ni hakika kabisa Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida ngoma hizi huchezwa wakati wa mavuno na katika sherehe kama hizi. Vile vile hawa vijana ni wadogo sana wa darasa la pili, la tatu, la nne na la tano. Leo wamecheza wenyewe na wamepiga wenyewe, inafurahisha sana. Ndio tunaanza kuwarithisha tamaduni zetu. Mheshimiwa anaendeleza kuwataja viongozi wa halaiki ambao waliotangulia kufundisha vijana hawa ni Felician Filipo, Amina Hussein Talibu, Kasim Ali Delo na Grace Kabohora pamoja na Daudi Masanja, Hamisi Nyota na Eugenia Masawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa ulinzi ni jukumu letu sote, vijana sasa wataonyesha uimara na uzalendo wa kuipenda nchi yao. Vijana watafanya mazoezi wa kujiweka utayari, watafanya miondoko mbalimbali pamoja na kuchoma singe, wataruka vikwazo, kuruka ukuta na madaraja. Tuone show sasa. Hiyo ni miondoko mbalimbali. Hiyo ni miondoko, wanaendelea kuonyesha minyumbuliko. Wanachoma singe vijana hao. Wanaendelea kuonyesha miondoko mbalimbali kama tunavyoiona hapo kwa uimara kabisa.
Nilivyotangulia kusema mwanzo, vijana hawa wanaburudisha, wanafurahisha, wanahamasisha. Sasa wanaendelea kutuburudisha katika onesho letu la halaiki. Sasa wanaruka vikwazo vijana hawa kwa kuwa wamefundishwa na wakufunzi wao na wakafundishika. Tuone show sasa. Tuwashangilie vijana wetu, wamefundishwa uimara, hata inapotokea majanga nini wafanye. Ndio kama tulivyoona limetokea janga, watoto jinsi ya kujidhibiti wao wenyewe wameonekana na wanaonyesha kwamba sisi tumefunzwa na walimu wetu pamoja na wakufunzi na tumeweza, kama tunavyowaona hapo. Sasa wanaruka ukuta, wanamtafuta adui, sasa yuko wapi? Wanaendelea vijana kutuburudisha, kutufurahisha kama inavyoonekana. Sasa wanaruka madaraja kama inavyoonekana hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa vijana watapita mbele yako kutoa salamu, huku kifaru kitapita mbele yako pia nacho kitatoa salamu. Au vijana sasa wanajitayarisha kuja kutoa salamu mbele yako mheshimiwa. Wakati wanaendelea kutoa salamu na kifaru kikifuata mbele nyuma yake kinatoa salamu pia. Hicho ni kifaru. Hicho ni kifaru kinachopita mbele yako kinatoa salamu mheshimiwa. Kifaru hicho, zana zetu za ulinzi na usalama, hicho hapo kifaru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana sasa wanarudi katika sehemu zao, baadaye watajikusanya kutamka kauli mbiu na kuimba wimbo maalumu ni furaha kuzaliwa Tanzania.
Ndio mwisho wa onesho letu la halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, halaiki hii imeandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na kuratibiwa na ndugu Ledad Thideo na ndugu George Jackson Bijima. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, ninaomba kuitoa halaiki uwanjani. Halaiki itoke nje ya uwanja.
Kwaya ya utumishi wa umma tunaomba mjiandae. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya halaiki safi kabisa iliyoonyeshwa hapa na watoto wetu tena wadogo darasa la kwanza mpaka la nne, burudani zinaendelea. Tuna kila sababu ya kushereheka kwa kishindo. Miaka 60 ya uhuru si mchezo. Tuna burudani nyingi. Tunaanza na kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Wao watatutumbuiza kwa nyimbo zao mbili. Wa kwanza ni maalum kabisa kwa miaka hii 60 ya uhuru. Karibuni.